2022. I think hata ni vile nilikosa kufuata tungechaguliwa 2022. So sisi tuko na shukran na no ngwire kuma wathiĩ nĩ kwaritũhire. Nĩ kwaritũhire. Reke twarie ma nĩguo no na kwaritũha no tũkũnyitagĩrĩra na mahoya na onakorwo ndũtuonete in the gallows, menya twĩ thutha waku na nĩ tũkũhoyagĩra wĩyũmĩrĩrie wa kahĩti wa kairĩtu na ũreke tũhoya hoe rigĩ o tũgĩthiaga ũguo. Mwaka wa hiti wĩ hakuhĩ ũrĩa ũtahoyanagwo rigĩ mũndũ ebange na kĩ tũhoe tũrorete kĩrĩma kĩmwe na thengio nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ noguo tũnyitithanagia nĩguo tũkũhota gũthiĩ na mbere na rũrĩrĩ rũrũ thũ cia rũrĩrĩ no kũnyitana gwitũ ũrũmwe witũ noguo ũtũmaga tũgĩe na thũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no twatũra tũnyitanĩte tũgũthiĩ mbere na nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no Ngai akũrathime na Ngai agũtongorie o toguo mũhunjia hunjia auga ũguo moko-inĩ ma Ngai na ũhotani wĩ mbere itũ. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tupigie mtumishi MCA Komarock, tumpigie makofi. Karibu mheshimiwa.
God is good. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. His Excellency Rigathi Gachagua, baba yetu na muthamaki witũ wa kĩrĩma. Kuma wathiĩ nĩ ma nĩ twaiguire ũru. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkenete mũno tondũ Ngai nĩ akũnyitĩrĩire. Nawe nĩ ũrũgamĩte tondũ wĩ mũkristiano. Githĩ tiguo andũ aitũ? Niĩ ndarũgama hau njĩtagwo mtumishi MCA Muthure wa Komarock Ward. Na nĩ ngwenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ tũkwendete na nĩ tũgũcokeirie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria na gũikara ũrũgamĩte na bũrũri wa Kenya. Kwaritũha ndwaugire kũrũo. Niĩ rĩrĩa ndonire TV nĩ ũrĩa gwathiĩ nĩ ndaitire maithori, nilisikia vibaya sana. Na mũndũ ũcio ndarĩ tha, mũndũ ũcio nĩ arĩ tha. Njuge atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Gachagua, Mungu akuongoze, Mungu akupatie nguvu, Ngai akũũmĩrĩrie mũndũ witũ. Na niĩ mahoya makwa ta mtumishi MCA wa Komarock nĩ harĩa haraikarwo thĩ nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa wa Marũa na gĩkundi kĩu kĩngĩ gĩothe na Anatembea. Ngai atongorie gĩikaro kĩu nĩguo gĩtikagĩe kwĩyenda na gĩtikagĩe rũmena, maiguithanie. Na tondũ maragĩtongorio nĩ Gachagua githĩ to nginya makĩiguithanie. Niĩ no gũkũhoera Ngai na gũkwĩra atĩrĩrĩ, Komarock niĩ maranjĩra wega biũ na matirahitha. Manjĩrire mtumishi ũikare wega na Gacha. Nĩ mwakĩigua? Niĩ ti niĩ ndĩrauga, nĩo maroi. Niĩ ngũikara hau na njuge atĩrĩrĩ, tamu ĩyo ĩrerwo rĩ, ona niĩ ngwandĩka na karamu kanene. Nĩ mũranyita? Nĩ mũranyita? No tondũ twĩ kanitha-inĩ ndikũgĩra haha, tũkũgĩra harĩa nja tondũ nĩguo twe. No njĩre Mheshimiwa Gachagua, Gachagua kinyaga na hinya ĩ, Gachagua kinyaga na hinya, we wĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka.
Asante, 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 asante. Tukaribishe Mheshimiwa Mofaya.
God is good. Haya, haya, ngoja kidogo, sababu ya masaa, sababu ya masaa, ngoja tuseme kidogo. Your Excellency, the People's Deputy President, I am happy in my heart because I voted for you.
Our Reverend Mwaura, elders, wanakanisa wa PCA hamjamboni. Girudi muko? Hebu tuone Girudi muko? PCMF muko? Hebu tuone PCMF. Haya, God is good and all the time. Niwaambie jina. Niwaambie jina. Niseme jina. Kwa majina yangu ni Jeremiah Themendu Mofaya, MCA, Kayole Central Ward. Mumenichagua 2017, mkanichagua 2022. Mapenzi ya Mungu, 2017 naenda kiti, 2027 naenda kiti ya MP wa Embakasi Central. Twe hamwe, twe hamwe, twe hamwe. Nĩ mwaigua wega? MP wako wa Embakasi K Central. Aya, ngojeni.
Hapana, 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 hapana.
Aya, ngojeni, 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 ngojeni.
Tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali, goja, goja kidogo Mofaya. Tafadhali, goja, gojeni, gojeni.
Aya, ngojeni niwaambie.
Unajua kiti si ya Meja, kiti sio ya Mofaya. Mpatieni nafasi aseme vile anataka. Alafu sasa utaongea mara mbili.
Asante sana, asante sana,
Utaongea kama MCA wa hapa, alafu kama MP aspirant.
asante sana, asante sana.
Sasa basi.
Okay, sasa ngojeni niwaambie hapa, ngojeni niwaambie hapa, msifikirie siasa ni uadui. Munanisikia? Huyu ndugu yangu tuko naye hapa MP wa Embakasi Central mpaka 2027. Mnanisikia? Nirudi niwaambie ingine. Si mnasikia mimi naitwa Mofaya? Na mimi si usiwangi nini? Uoga, si ndio? Ngojeni niwaambie, my deputy president hapa. Na siku ya leo nimefurahi sana kuongea mbele yako. Mnisikize vizuri. Huyu ndio alinipigia simu ndio ni join UDA. Na kama mtu amekufanyia vizuri mpaka unatambu mpaka kwa roho. Mimi hata wa leo natambuaga yule nilipatia kiti ya deputy president ni Rigathi Gachagua. Na ninaongea nikiogopa Mungu. Unajua sijawaambia mimi nimeokoka na sio ile ya siasa. Namwamini Mungu sababu popote naendaga nikiogopa Mungu. Na sababu kimetuma niseme hivyo, mimi na support demokrasia. Mnanisikia? Mimi nimesikia huzuni sana juzi, na nitaongea mbele ya deputy president wetu hapa. Mimi niliangalia nchi jirani ya Tanzania, na ndio sababu nasema tuunge demokrasia mkono bila kujali nini ya nini. Niliona wamama, nani hakuona hiyo? Mliona hiyo? Wamama wanakimbia kama hapa kwetu tuseme watu hata ni kama kufurahia, useme ni kama kufurahia. Wanakimbia wakisema hivi hivi hivi. Alafu polisi wanachukua risasi ti, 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 ti. Hiyo kitu mnaona ni nini hiyo? Mimi nasema nitasupport demokrasia for the future of our children, watoto wetu. Mnanisikia? Kwa sababu ya watoto we. Kwa hivyo nimeshukuru sana, nimerudishia shukrani kwanza kanisa kwa kunipatia hii nafasi, na pia washirika. Bwana Yesu awabariki sana wakati wote. Asanteni sana.
Unajua mheshimiwa, goja, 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 goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Mheshimiwa, unajua mimi nimefurahi na nimesikia utasupport demokrasia.
Sasa utakuja tupigane nomination ama unaenda njia yako?
Ngojeni niwaambie. Ngojeni niwaambie. Mimi hakuna nomination inaweza ogopa popote. Na mimi najua kushindwa ni haiko kwa vocabulary yangu kushindwa.
Unajua mimi ni wa DCP. Mimi niko UDA lakini na support DCP. Sasa nilikuwa nataka kujua kama tuko DCP ama tuna support DCP ama hatu support. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Yo. Tumpigie makofi. Asanti sana. Aya, nimekosea kukupatia microphone. Chairman. Nimekosea kukupatia microphone. Sasa tutulie because masaa inaenda. Sasa nataka nipatie watu wawili peke yake nafasi. Nyamo, nitakupatia nafasi useme jina peke yake kwa sababu wewe ni wa Nairobi. Wewe umetoka Mwea, nitakupatia nafasi jina peke yake. Mola, ukuje uongee. Haya, mungekuwa hapa sasa. Madam mtumishi, wacha madam kwanza akuje. Wewe Mola sijakuita. Ukiona wakimaliza usimame. Karibu. Tukaribishe huyu anaitwa Nyamu kutoka Kasarani.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mimi sina mengi, jina langu naitwa Boniface Nyamu, nafanya kazi ya uwakili na mimi ni foot soldier mkubwa sana wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla nikae chini, nimwambie Riggy G alisema pale bunge ambayo inakuja anahitaji mawakili 40. Riggy G, nikuambie ushapata mmoja. So wewe utabidi utafute 39 sasa. Kitu ingine ambayo ningependa kusema, mimi presidential candidate wangu ni Riggy G. Huyo ndiye naunga mkono. Lakini wakikaa kwa ile meza ambayo wanakaa na kina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wamalwa na wengine, atuambie in the interest of the country nimeamua kuunga mtu mwingine mkono, sisi tutakuwa nyuma yake. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho ndio nikae chini. Ya mwisho ndio nikae chini. Hawa MCA wameongea hapa, wameongea vizuri na tulikuwa tunafanya kazi nao vizuri sana pale County Government of Nairobi. Wakati impeachment ya Mheshimiwa Riggy G ilikuja, sisi tukakuwa mobilized na huyu governor mkora wa hii county ambayo inaitwa Nairobi, kama watu wa jamii, ati tuanze kupiga mmoja wetu. Mimi nikasimama kidete, nikasema afadhali hiyo kazi ipotee na tusimame na jamii. Tulikosea ama tulifanya vizuri? So Riggy G, sisi tuko nyuma yako, tumeshika mkono vile utatuambia tuende mbele. Asanteni sana, na mimi naitisha kiti ya bunge hapa Kasarani. Kasarani neiba yenu, ukiwa Kangundo Road, pande hii ya Matopeni na Kayole Junction ni Embakasi Central, ile ingine ni Kasarani. So mkiwa na mtu ambaye ako jirani, mwambie kura ni kwa wakili. Asanteni na mbarikiwe. Asanti Mheshimiwa Meja, unafanya kazi mzuri. Mimi ni mentee wako sababu ya kukua mbunge mzuri. Asanti sana.
Karibu. Tafadhali kabla tukaribishe mgeni wetu mwingine, tafadhali. Si tulisema tuko kanisa. Unaweza kuwa kwa kanisa aje na kofia? Tafadhali. Hata kama uko kwa mlango, we fanya decision kama unataka kanisa ama unataka aje, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua ati tukienda kwa kanisa hakuna nini? Hakuna kofia. Tafadhali tuheshimu Mungu tafadhali. Boss, huyu amekaa hapo kwako, si umwambie atoe kofia tafadhali. Okay, karibu, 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 karibu mheshimiwa.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Wangechi Waroe kutoka kule Mwea, na ni mimi nataka kiti ama naomba kura kukuwa mbunge 2027. Nimekuja hapa kusupport Riggy G because kule kwetu Mwea tunasema chama ni DCP, ama mnasema ni gani? Chama ni DCP. Na wa presidential candidate ni nani? Ni Riggy G. I'm happy to be here. Na mimi kama vile mnaniona, Mimi ni lecturer wa taxation na mimi ni expert wa tax. Na 2024 nilikuwa mmoja wa wale walisema reject finance bill. Na nimefika pale nikapatana na students wangu na wakafurahia sana. Kwa hivyo Riggy G, ukitafuta experts na lawyers, Wangechi ni tax expert na ni mmoja wa kuambia whether finance bill tuna reject ama tunakubaliana nayo. Tuko pamoja. Bwana awabariki sana.
Your Excellency, Church, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James Mugambi Dirango from Roysambu. Natafuta kiti ya MP Roysambu. Mimi, Your Excellency, ndio nasikiaga yule kijana anapeana uniform Roysambu. One of the clarion call umefanya ni kuita vijana wachukue kura. I'll give you a story. Hawa vijana tunaambia, tunahimiza wachukue kura. I was asked by a friend of mine akiwa Mombasa kama atanichagua nikiwa Roysambu. So we have a lot of work venye tumeambiwa na Reverend about responsibility. All leaders tufanye hao vijana wachukue kura. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Karibu Mheshimiwa Mora wa Mavati. Tupigie huyu anaitwa Mheshimiwa Mora, mpigie makofi. Karibu.
Your Excellency, the duly elected President of Kenya, Baba yetu, Baba wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, and the clergy, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Mora. Your Excellency, nimesikia ulikuwa unataka mawakili 40, tumepata wakili mmoja, wamebaki 39. Ukiniongeza kwa hiyo list pia mimi ni wakili, sasa tafuta 38. List imepunguka. Nataka kuongelelea maandiko ya leo. Bishop amesema mambo ya King David. Sijui kama ni mimi peke yangu nilikuwa mtiifu kanisani ama kila mtu alikuwa mtiifu. Pale ameongelelea mambo ya kiburi. Kiburi ilifanya akafanya nini? Nyinyi wote hamkuwa watiifu, lakini huku Kenya nataka kuambia tuko na David wetu. Wachana na yule David wa Biblia. Tuko na David wetu ambaye kiburi ilimuingililia akafanya nini? Akafanya nini? Nyinyi hamjui David wa Kenya? David yule kiburi imeingia. Mnamjua huyo David? Alifanya nini? Kiburi ilimuingia akafukuza nani? Si akatufukuzia Riggy G. Lakini nataka kuambia kitu moja. Mheshimiwa Riggy G, nataka kukuambia iko maandiko katika kitabu, mimi si mhubiri lakini najua iko verse inasema kwamba jiwe lililokataliwa na washi ndilo jiwe lililofanya nini? Lililojenga. Wewe ndio hilo jiwe na wewe ndio yule baba umebaki. 2027 ile judgment ambayo tumeongea katika kitabu cha 2 Samuel chapter 24, ile judgment ambayo itakujia Kasongo, wewe ndio judgment yake. Na nataka kuomba kanisa muwe nyuma ya Riggy G. Hiyo judgment wakati kwa unajua nyinyi ndio mtasoma hiyo judgment, si Kasongo, si ndio? Hiyo judgment nataka muisome kwa sauti na tufanye nini? Tufukuze Kasongo aende wapi? Akue mambo ya one term, si ndio? Hakikisha tuko sisi wote nyuma ya Riggy G. Tusikuwe tunaimba hapa one term, one term na tuko nyuma yake. Kwa hivyo mkienda huko nje, injili ambayo tunafaa kueneza ni injili moja. Na nilisikia juzi ametuambia mambo ya Wakenya kuwa na akili duni. Na nakubaliana na yeye. Wakenya tuko na akili ndogo, si ndio? Sivyo ndiye alisema, nyinyi mliona? Akisema Wakenya wako na shallow minds, kwa Kiswahili tunasema akili duni, si ndio? Hiyo akili duni ndio ilifanya tukamchagua. Na ndio mumuonyeshe tuko na akili duni zaidi. 2027 tunafanya nini? Tunamwangusha na akili yetu mbaya. Mbarikiwe.
Asante. Dakika moja mheshimiwa, dakika moja tafadhali, dakika moja.
Your Excellency, the People's Deputy President, the clergy, our MP, the MCAs, andũ a kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gen Z wa Kayole, habari zenu? Mko sawa? No nginya tũkaririkanaga Gen Z aitũ. Niĩ njĩtagwo Wanjĩra wa Mabati, na Your Excellency ona ndetwo wa Mabati, ona Ngai nĩoĩ niĩ ndirĩ kagege, tondũ nĩ tũrerirwo marĩtwa maya tũreĩta twĩmenyerere mũno. Niĩ ndatuirwo wa Mabati kũrĩa gwitũ Magutu kũrĩa Mathĩra, na nĩ andũ acio manduire, na nĩ ngũmenya rĩu. Na Your Excellency no nginya ũndeithĩrĩrie tondũ andũ acio matioĩ rĩtwa rĩngĩ.
Ũngĩamera wetirwo ũguo nĩ ũndũ wa kũgitĩra andũ nyũmba.
Nĩ ndagitagĩra andũ mabati mũno.
Na tondũ ithuothe twoka haha, niĩ rĩu tondũ nĩ niĩ ndakĩrĩkia kwaria haha harĩ aspirants, mũnjĩtĩkĩrie tu tondũ Your Excellency nĩ tũĩ we wĩ mbeũ ya Ngai, mũnjĩtĩkĩrie tu nyine karwĩmbo kamwe. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria? Nĩ mũkũnyinithia? Aya, matigire matũthika nĩguo mage twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ.
Mbeũ ĩra tũgĩkunũka ĩrarĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga,
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai
ndĩcinagwo
ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
nĩ heho, ragio no Ngai.
Riggy G Major Donk. E kanitha wa Kayole. E kanitha wa Kayole PCA. E wa njĩra wa mabati.
Asanti. Sasa nataka tumkaribishe Mheshimiwa Wadeto, ni muthuri wa ndu atia nĩ njũĩ ĩtagwo PCMA, njama ya arũme ya kuma kũrĩa Tetu.
Of Kenya, Mchungaji Simon, wazee wa kanisa, viongozi wenzangu na washirika wa PCEA Kayole Parish. God is good and all the time.
God is good.
Kaimunogire Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi nimefurahi na kurudi hapa PCEA Kayole